Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tupo na sakata la Harmonize pamoja na Kajala, na hapa tumemia kwa H Baba. H Baba naye pia ametoa sababu ambazo zimeweza kumpelekea mwanadada Kajala kufikia hatua ya kuvunja mahusiano haya aliyokuwa nayo pamoja na Harmonize. Diva the Boss amesema kwamba sababu ambazo zimepelekea Kajala kuvunja mahusiano ni pamoja na Harmonize kumpenda mdada wa kazi, lakini vile vile alikuwa anavunja vitu ambavyo Kajala kaja navyo ndani, perfume za gharama ambazo zimenunuliwa kutoka Dubai. Harmonize alikuwa anauliza anazivunja afu anaulizwa unavunja umenunua wewe, kwa mwamba akawa na mind, lakini vile alikuwa anamtaka video vixen. Alafu kitu kingine ilikuwa ni ngumi mkononi. Sababu hizi pia H Baba amekuja kuelezea na kusema kwamba yes of course mwamba alikuwa ni ngumi mkononi, alikuwa anampiga sana Kajala. Alafu anakusema kwamba H Baba, utampigaje mtu, utaendaje gym kufanya mazoezi kwa ajili ya kumpiga mwanamke? Mwanamke apigwe wewe, eh? Kwa nini unampiga mwanamke, kitu ambacho si kizuri? Kwa hiyo manake anakwambia ukiachana na sababu ya kuwa anampiga Kajala ambayo ilimpelekea Kajala kuvunja mahusiano hayo na Kajala kufika kuandika waraka mzito sana kusema kwamba hawezi tena kuendelea kuwa na huyu mwamba. Ni vitu vizito sana kiukweli, na watu ambao wote ambao ni maadui wa Harmonize kwa sasa watakuwa wanachekelea sana. Kwa sasa wanaenjoy maisha kwa sababu hawapo tena kwenye mahusiano Kajala pamoja na Harmonize. Mambo ni mengi sana, tuliahidiwa watafunga ndoa, watafanya nini, lakini mwisho wa siku ndio imeshindikana kabisa. Sasa mbali na caption ambayo au interview ambayo kaifanya H Baba na kusema kwamba mwanaume Harmonize alikuwa anampiga sana Kajala, amekuja kuandika caption nyingine hapa inasema kwamba sababu nyingine ambayo imemkimbiza Kajala kwa Nyandundo, mbali na kipigo alichokuwa anachezea Kajala, Mwamba anapenda sana vitu vya Yusufu na pratata pratata. Manake sababu nyingine ambayo imempelekea Harmonize waachane na Kajala au Kajala atoke kwa Harmonize ni kwamba kwa sababu kaposti hapa video, kuna mshikaji alikuwa ana jumpa sana. Sasa Harmonize pia ni mtu ambaye anapenda sana kujampa, kwa hiyo Kajala uvumilivu umemshinda, ikabidi aondoke. Kwa unaona sababu zingine ambazo si strong sana, lakini kwa sababu wameachana zitatokea sababu nyingi sana kwamba nini kimesababisha kuachana. Kwa hiyo hapa H Baba anakwambia mwamba anajampa sana, kwa hiyo imepelekea mpaka watu mwanamke huyu akasema kwamba hapana, siwezi kuvumilia kuwa nasikia harufu kila muda kila wakati, siwezi. Akaamua kujikataa. Sasa huyu anasema kwamba nimecheka jamani mpaka nimepaliwa, mtatua mjue hata hatununui tena kitu, tunapambana na mabando tu. Mbaya zaidi bando la wiki tunaunga kila siku, yani mambo ni moto sana. Kwa hiyo Harmonize sababu ambayo imempelekea kuachana na huyu dada ni kujampa sana. Jamani H Baba, Mungu anaona, lakini si vizuri mnamsingizia vitu vingine ambavyo havifanyi. Kwamba Harmonize bana alikuwa anajampa sana Kajala, tumbo linajaa gesi. Kwa hiyo nafikia hatua sasa anaanza kutoa machozi tu ndani, anaanza kwamba kwa nini, ya nini mie, ya nini mie nivumilie kila siku kujaa gesi kama vile nimekula viazi vya 7,000. Kwa akaamua kwamba bora nikimbie tu. Ukiachana na sababu ya kupigwa, H Baba anakwambia ni kujampa sana Harmonize ndani ndani hapa kaliki. Wasema njoo uone kilichomfanya Harmonize kuachana na Kajala, sababu ya Angela, video huku mambo ni moto. Huyu anasema kwamba mambo yako nzoe, mambo yako hatari. Jamani, hivi Harmonize anakosa gani? Mbona naona Watanzania wengi wamemwandama, wanamcheka, mastaa wengi sana wanamzomea jamani. Inaonekana kweli huyu mwamba ana shida. Inaonekana alishagarushiwa kitu kibaya na Diamond, ndio maana kila mtu anamchukia. Diamond sio mtu mzuri. Kwamba Harmonize inaonekana anachukiwa na watu wengi sana. Kwa hiyo huenda Diamond ashagamrushia kisiriri ambacho yani anaonekana si mtu mzuri kwenye jamii. Kwa hiyo kila mtu asiwe anaanza kumuona ni mtu wa ajabu ajabu, kila mtu anakuja na sababu zake, kwa nini kaachana, kwa nini kaachana na Kajala tena, wakati alirudi kwa kasi sana na kawaaminisha walimwengu na hadi kupelekea kufikia hatua Harmonize anatoa albamu yake. Ukiangalia ile albamu karibia nyimbo kama 6-5 hivi kamwimbia Kajala, na alikuwa amemwambia kwamba Anaenda mwezi huu wa 12 anaweza kaachia albamu nyingine ambayo atakuwa anamwimbia Kajala tu. Umeona, lakini sasa mwisho wa siku ahadi hazijatimia kwa sababu ya vitu ambavyo vinatajwa. Wengine wanadai kwamba Mwamba anatumia sana madawa, anatumia sana nini, anajilipua sana, alafu mwisho wa siku anashindwa kujicontrol. Kwa hiyo wivu unakuwa ukizidi kipimo, au kama zikimpanda zaidi anatamani kuwa na mwanamke mwingine ghafla. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Sema mshikaji hivi poa bro, kuna leo na kesho. Mwenzenu kasimama na kuamua kusema mtapagawa, nafikiri mnamtambua. Huyu anasema kwamba H Baba umeamua kumchafua, sio? Huna lolote wewe, boya tu. Tafuta kuzeeka vizuri, acha kutafuta mabifu na vijana. Hivi huoni hata haya? Jeshi hata hakujibu, so hawezi, ila naona kila saa unamwandama tu, mjinga wewe. Unasema wewe acha ujinga, kwani Kajala ndo nani? Sio ya babu. Unasema kwamba ndo maana nakubali bro. Unasema kwamba da, walimwengu sio kabisa, walimwengu si watu wazuri. Unasema wewe naye maisha yamekuchanganya, umekuwa lipuzi sana, na ndio maana unadhalilika kila kukicha. Anasema kwamba rudi Mwanza ukauze sato, ushafeli maisha ya kwa Dar es Salaam. Unasema kwamba H Baba wewe ni mjinga tu, ujiongezi, ndio maana hujaenda Qatar kwa sababu wewe ni aibu tu, unatia aibu kila kukicha. Sema da, haya maisha yetu tunapoenda Mungu ndo anapajua. Hakika kazi ni nyingi, muda ni mchache, mpaka Disemba ishe utakuwa unachimba parefu, sio kwa roho yako mbaya hii, unatia hadi kichefuchefu. Anasema kwamba we jamaa chizi sana, ndo maana ulitelekezwa pale Victoria Apartments. Anasema kwamba nimecheka jamani mpaka nimepaliwa. Yani HARMONIZE inaonekana na wanyima usingizi watu wengi sana, ila poa. Anyway, sisi tusio waongeaji sana kwa sababu nyie ndio mnayemjua HARMONIZE kiundani, mmeishi naye, mnajua kila kitu. Mimi nisiwe mwongeaji sana. Wasema kwamba Jeshi anazidi kuwaumbua, anazidi kuwaua kiroho, mnazidi kuchanganyikiwa. Kifupi tu ni kwamba huyu kawazidi kila kitu. Nadhani kila mtu hapa anajaribu kumwongelea kwa mabaya, lakini ukweli ni kwamba hamtomweza. Mwenyezi Mungu kamshambariki, hata mtukane vipi hamtomshusha kwenye, hamtomtoa kwenye njia hata siku moja. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini, sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe na kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na kusubscribe, baadaye inatokea alama kengele, iguse pia mara moja hapo na kumejihakikisha kabisa umeturn on notification. Kwa hiyo kila tunapopostia huwa unakuwa mtu wa kwanza kupata update zetu ambazo kila siku sisi tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.